Zile wanangu wa maisha kweli mwanangu, utauni kibao wa machizi kibao mwanangu, wa mintumu meshisha mibange minini wa korokoro zote mnazozijua zipo mo ndani.
Aha.
Sio mchezo wanangu.
Nakubali.
Wa machizi wamenichukua. Ta ta ta, tumeingia ndani. Wanaingia ndani buba. Wanakutana na lishangazi mwanangu. Wa sio mchezo mwanangu hiyo. Wa hiyo sio mchezo, si unajua zile. Mkali.
Bora. Na msela anachokifanya hapo. Sifezea hizo.
Siku hizi nani anafuatilia mapenzi kumbe?
Tulieni. Wa tozi. Hivi vitu unavijua vya hivi au bado mshamba tu wa kijijini?
Vitu kama hivi mimi hata sitongozagi. Hivi, yani mimi nikivua tu maani. Yaani kwanza yeye mwenyewe tu akiangalia, yani kiangalia kuanzia hizi kuja panda mpaka ushuke chini. Cheki shoes mwenyewe tu anakwambia. Si unajua? Ndio unasikia kaka anataka picha. Nataka nini? Nataka picha. Haya, picha mara mbili.
Sasa mambo gani sasa?
Huko kuzalishana huko.
Analia. Angalia kabisa. Swaga zenye hana.
Sikiliza. Sikiliza.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Gudi gudi. Nzuri. Baridi. Vipi unatoka wapi sasa?
Nimetoka zangu huku Misele.
Au vipi? Ah, hiyo nimependa. Yaani kabla hujafika tu maeneo haya hapa, unatokea zako kule. Wa kama nuru yani kama malaika anavyotokea kule unajua ile. Ile pa. Hivyo kuangalia tu moyo wangu ukashtuka. Niko na hii. Oh, mchumba katokea wapi huyu? Au ndo nuru yenyewe za mchana mchana hizo, si unajua zile. Anamesha unajua zile. Ya, sema nini maisha kweli mamkali? Mimi sunguke sana. Unajua, mimi nimetokea kuelewa kinoma noma.
Hivi wewe mzima? Zinakutosha kweli? Yaani wewe muone mwanamke siku moja tu, afu anze kuongea hivyo unavyoongea. Wewe.
Yaani mamkali unavyosema hivyo, na unanishangaza yani. Milango moja kichwani hata alipo yani. Yaani kwa unavyosema hivyo unaona mimi yani kama mtu ajabu au jini au paka au paka shume. Acha noma bwana mama, unajua maisha kweli. Kutoka na vipi? Sasa hivi mapenzi ni moyo. Mapenzi sia. Yaani ukikuta mtu ambaye anatoka huko anakuja na kusimamisha mpaka hapa, ujue mheshimu, afu msikilize sana. Kutokana na vipi? Huwa mchumba ujue jinsi gani? Kutokana na vipi? Ujue baharia katoka huko kapitia magumu mangapi yani mpaka kufika kwako yeye hapa na kueleza hisia zake moyoni. Afu maisha kweli unakuja unanifezesha kama hivi. Mimi muuni unajua mimi sela, mimi sikatai, mimi sela. Sema sela mimi hapo ukiwa na mimi hapa nitakuzingatia kila kitu yani. Yaani ukiwa na mimi wewe utake nini unikupe mtoto? Ukitaka kanga na kugea, ukitaka michezo na kugea, ukitaka nini na kugea, nitakupa nini? Oh, hakuna mshamba wote bichi bwana atakugua. Hakuna ni mchumba, hakuna. Unajua, mimi muuni unajua ile. Long time toka kitambo. Huko huko na mimi nimekusimamisha namna gani hapa? Mimi nimekubelieve.
Sasa wewe ukiangalia mimi na wewe tunaendana? Au mimi na wewe tunafanana? Wewe, hebu jiangalie vizuri kwanza.
Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Ujue mwanaume ovyo wewe. Wewe ovyo katika ovyo, wewe ni ovyo. Yaani una akili hata kidogo. Yaani ungekuwa unajiheshimu kwanza usingekurupuka kama unavyokurupuka sasa hivi. Afu jiangalie. Hivi mimi kabisa nikikuangalia cheki. Hivyo nini sasa? Sio vitu vyangu mimi hivyo. Yaani ueleweki, sikuelewi. Pensi imekaa hivyo, mapaja yote hapo nje. Mwanaume unavaa vieleni. Mbona mimi sikuelewi? Yaani sielewi ni kuweke kundi gani?
Yaani kuhusu mimi nilivyo hivi. Ukiwa na mimi, mimi nitaacha kila kitu yani. Yaani si kuhusu mibangi, si mipuli, si mishisha, si mindumu, mimi vyote naviacha kwa ajili yako mpenzi. Kutokana na vipi? Mimi nimetokea kupenda sana. Oh, mimi nimetokea kudelive kinoma ile, si unajua zile. Kindaki ndaki imetokea kubelieve mamtu. Unajua? Oa, chumba. Yaani ukiwa na mimi yaani usikusumbue mchizi yoyote ule, yaani mchizi yoyote ule asikusumbue. Kutokana na mimi muuni, mchizi boti na sangalai pande zote wananijua. Si unajua zile maisha kweli. Alafu sasa hivi mapenzi kama movie za Kihindi. Kina Sharukani na Kajoli au kipindi kile nakwambia Adamu na Hawa. Si unajua zile walipotokea. Ya, maisha kweli nini? Chumba tusizunguke sana.
Mwenye asili aache asili. Sijui mibange mishisha, wewe utaendelea na uwezi ukaacha. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi wewe sikutaki na sikupendi. Tena kaa mbali na mimi, toka.
Mchumba jona nani? Zuchu, Kishtobe, Hamisa Mobetto au Zalizalina? Kwa kweli mapenzi uchizi wauni. Sema nini? One day tutakutana tu. Baridi.
Mambo dada.
Poa.
Na vipi, mbona uko hapa? Na unaonekana ni mtu mwenye majonzi sana.
Kweli kakaangu, mimi na matatizo.
Matatizo kama yapi?
Kweli kakaangu, mimi nilikuwa naishi Bagamoyo na mume wangu, lakini mume wangu amenifukuza kisa mwanamke mwingine.
Na hapa da unaishi sehemu gani?
Mimi hapa mtaani mgeni, na isitoshe sina ndugu yoyote hapa.
Na wazazi wako wanaishi wapi?
Wazazi wangu wamefariki.
Okay. Sawa. Mimi nitakusaidia endapo kama utakubali kuongozana na mimi nyumbani.
Hapana kakaangu, sitaki kukubebesha msalaba wangu. Kama nimekosea kukaa hapa kwako, naomba nisamehe.
Hapana. Hapana. Sio mzigo na wala sio msalaba. Ila kumsaidia mtu ni moyo, sio tajiri. Na isitoshe mimi ni binadamu. Kuna leo, kuna kesho. Hata nisaidia simjui. Na hata nistiri mimi simjui. Na pia safari ya maisha mimi bado sijamaliza.
Asante kakaangu. Mungu akulipe pepo.
Basi ni vema tukaingia ndani. Usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya. Sawa?
Yaani acha.
Leo umependeza. Unapata bwana wa Kiislamu nini?
Ah, acha basi. Kwa nimependeza eh?
Umenoga upo lele lele.
Kwanza hapo kwenye bwana wa Kiislamu unanisemea yeye. Namtolea wapi? Nimevaa tu leo nimejistiri dada yangu. Ante basi na siku moja moja wewe unavaa upendeze. Mzee ukivaa nguo kama hivi, unaweza kupata wanaume wazuri kwa muonekano wa kujistiri dada yangu.
Mimi niolewe. Sina hata shida na mwanaume. Siwataki kwanza. Hata sio shida zangu. Siwezi kuwa na mwanaume.
Sawa. Tuachane na hayo dada yangu. Yaani nina ubuyu umekaa hapa.
Nipe. Nipe.
Bwana jana katika pita pita zangu, si nikakutana na muuni. Msela mavi tena msela nya. Yaani msela.
Ikawaje?
Mwambie akaanza Soga zake. Oh, sijui nimekuelewa, sijui nakupenda. Wewe ukimwona sasa kava lile lipenzi lake limekaa hivi, nakwambia kama yale mapenzi yako. Yaani
Huyo ningekutana naye mimi. Si anajiona 45, ningekutana naye mimi. Yaani ningekuwa macho macho. Sio poa.
Dada nakwambia ile micheni eleni, yani nikasema yani huyu hapa hamna. Yaani hamna mtu kabisa yani. Sasa mimi nikamchamba nakwambia tena mbele ya marafiki zake. Tena ndipo na marafiki zake wanacheka, bichwa likatanuka hilo. Nikamsukuma nakwambia. Nakwambia
Ila kuwa makini mdogo wangu. Si unajua wana akili mbili. Kwa hiyo kuwa makini, siku unaweza kukutana naye huko akakufanya kitu kibaya. Kwa hiyo kuwa makini.
Yaani dada, ushaanza kuonyesha nidhamu ya wewe. Sasa wewe unapotegemea mimi atanifanya nini? Au kuna kitu gani anaweza akanifanya mimi?
Yule mtoto wa kiume mjini anaweza akakufanya chochote.
Na mimi ni mwanamke. Sisi wanawake huwa tunasikiliza sana. Halo?
Hello.
Yeah.
Ya, nipo hapa nje kwa kipenzi, nimeshafika.
Okay, nakuja.
Okay, sawa, haina shida.
Nani tena huyo?
Dada. Itafika wakati nitakwambia tu, usiwaze wala nini. Sawa.
Aya, sawa.
Aya, ngoja nikuache basi.
Niambie.
Kuna sehemu tu naelekea, sitochelewa.
Aya, nitakuwa basi makini.
Aya, bye.
Bye, poa.
Aya.
Vipi?
Fresh.
Messi.
Hata mimi nimekumisi.
Kweli? Unataka tuende wapi leo?
Kokote tu.
Kweli kokote. Basi mimi nataka leo nikupeleke sehemu moja nzuri. Sawa bipenzi?
Kweli?
Ya, kweli.
Okay, twende.
Basi sawa, twende.
My friend, my friend. Oh, natamani moyo niufunge nikupende wewe tu. Nakupenda na kukunda, you're special for me. Oh no, pia natamani nifunge macho nikuone wewe tu. Wewe ndo kipe.
Shoga yangu. Niambie Sabra.
Shoga yangu, ninavyokuambia hapa nimefanikiwa kuingia ndani kwa Keni.
We. Umewezaje kuingia ndani kwake?
Shoga yangu, nimebeba mizigo yangu asubuhi mpaka nyumbani kwake. Nimekaa pale chini nimelia, nimelia, nimelia.
Nimejiliza lenyewe ndo likatoka ndani bwana. Likaja pale. Shida nini? Nikamwambia mume wangu kanifukuza kisa mwanamke mwingine. Nikajiliza basi, akaanza tena, oh, mimi hapa nyumbani kwangu naishi mwenyewe, sina nini.
Oh, akaniambia mimi mwenyewe hapa nyumbani naishi mwenyewe peke yangu. Kaa vipi, njoo tuishi wote. Hivyo ninavyokuambia hapa shoga yangu, nipo ndani ya mjengo.
Shoga yangu wewe ni kiboko sana. Ndio maana nakukubali.
Mimi ndo Sabra.
Sijawahi kushindwa na lolote lile.
Wow. Vizuri sana kwa ulichokifanya. Lakini naomba nikwambie, kuwa makini usije ukaingia kwenye mtego wake. Sawa?
Precious, najua ninachokifanya na huu mwanzo tu.
Vizuri sana rafiki yangu.
Kwa heri shoga yangu.
Nye. Huu mimi ndo muda wangu wa kutoka saa hizi natoka. Nenda zangu vikoba, sawa. Alafu humu ndani naona vyombo vichafu. Leo zamu ya nani kuosha?
Mama, leo zamu ya Zuku kuosha vyombo.
Sio zamu yangu mama, ni zamu ya kaka kule, mimi sioshi leo.
Yasa. Leo ni zamu yako kuosha vyombo.
Yaani mama mwanao anakuambia zamu yangu hapa hapa wewe upo. Akati ndo mdogo humu ndani atokea afanye kazi za humu ndani.
Amka hapo ulipokaa katoe vyombo oshe. Sawa? Eh? Usimfanye mwenzio ni mtumwa. Maana kila siku humu ndani kazi zote anafanya yeye. Kwa hiyo amka hapo ulipokaa, katoe vyombo uoshe, upike na ufyagie ndani.
Hata kama mama, ndo maana mimi humu ndani yani tunadharauliana, ni kwa sababu ananiona mimi naosha vyombo pale, nafagia, napika. Yaani anachukulia hizi, yani anichukulii kama kaka, ananichukulia kama mdogo. Mimi sioshi mama.
Sitaki maneno mengi. Amka hapo ulipokaa katoe vyombo uoshe.
Ah, mama sioshi vyombo, tanisamee tu kwa hilo.
Afadhali hata ulivyokuja. Maana huyu mdogo wako ameshakuwa mbishi na mjeuri. Kazi zote kila siku anafanya mwenzie, anamfanya mwenzie mtumwa kwa sababu gani? Leo zamu yake akoshe, apike na afyagie ndani.
Ndiyo kaka, leo ni zamu ya kuosha kaka kule, ananikandia mimi nioshe, hataki yeye kuosha.
Ah, kwa mdogo wetu sasa hivi unajikuta kitakombwete au vipi? Eh? Yaani wewe kazi yako kula tu humu ndani umekaa kaa tu. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto kazi yako unafanya huko mitaani huko, si unajishuti shuti wewe Zuchu au Liana au Misono Beto? Eh? Wewe sikiliza mwanangu. Sikia kishtobe mmoja. Wewe usijikute tozi hapa mtaani hapa. Kuna matozi matozi zaidi yako. Afu unakuja tu hapa kazi za nyumbani hutaki kufanya. Mdogo wangu huyu hapa huyu anajitoa kijadi anamsaidia bi mkubwa. Alafu wewe umekuja tu umekaa kaa tu ile kazi yako unakula tu. Unajaza mtulinga. Sikia wewe. Kachukue vyombo uoshe.
Ah, mimi sioshi vyombo.
Wewe. Unanielewa unielewe? Nitakutindua sasa hivi, nenda kachukue vyombo uoshe.
Ah, mimi nilijua tu, yani tatizo nilijua humu ndani ukirudi wewe tu mambo yanaharibika.
Wewe.
Ila
Wakachukue vyombo.
shamba sawa tu, mimi najua.
Katoege vyombo ukoshe huko bana.
Mwantumwe kitobo mbinuko we. Mama na mama.
We Zu, ukaoge. Ukimaliza ujisomee hapo ndani, nirudi nikukute hapo.
Sawa mama.
Mimi natoka mara moja.
Poa bi mkubwa hapo wenye mida. Hawa watoto unamchukuliaje kwani bi mkubwa huyo? Yaani kumbe mitoto ikiwa hapa mtaani ile nini inajicheketua bi mkubwa anamchinjia, afu mtoto anajikuta si kitobo nini huyo? Sasa subiri nimuonyeshe.
Saba. Kuna maswali mawili matatu ningependa nikuulize kama utojali.
Sawa, uliza.
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Keni bwana. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna, ningependa tu kufahamu.
Mimi ni mzaliwa wa Tabora na kabila langu ni Mnyamwezi.
Na Bagamoyo uliishi kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana, ni miezi 5 tu.
Na hapa da?
Ile Siku ulionikuta pale nje ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja Dar.
Na ilikuwa vipi mpaka mumeo akakufanyia hayo aliyoamua kukufanyia?
Kakaangu, kuna baadhi ya wanaume wanatamaa sana. Sijui kipi nilichomkosea mume wangu na sijui kipi alikosa kutoka kwangu. Nilimwonyesha mapenzi yote, nilimfanyia kila kitu ambacho yeye anachokitaka, ila yote hayo akaamua kuniletea mwanamke ndani, na isitoshe akanifukuza. Yaani sijui nilifeli wapi, sijui kipi sijamfanyia.
Pole. Pole sana.
Asante. Na pia nashukuru sana kunikaribisha hapa nyumbani kwako. Na pia tu nitoe shukrani za kunikaribisha hapa nyumbani kwako. Maana hapa Dar sijui nani angenipokea.
Usijali.
My friend, my friend.